Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku bora kabisa ya Jumatatu nzuri ambayo imewahi kutokea hapa Bongo Tanzania. Leo kuna mchezo mkubwa kabisa wa Mzizima Dabi kwenye dimba la Mkapa Dar es Salaam pale Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam majira ni saa 1 kamili za jioni. Kwanza nikumbushe ku comment, ku like na kushare, ku subscribe na Nteze Media, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa, sababu wewe ni mtoto wa damdam kabisa. Shukran sana kwa dhati, wewe ni bora kabisa kwetu, wewe ni wa thamani kweli kweli, kitu ambacho macho na masikio watu wengi wanatamani kukifahamu. Baada ya huo mchezo, mnyama Simba atasafiri mpaka pale Arusha kukipiga na Coastal Union pale Sheikh Amri Abeid Arusha kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Mnyama Simba atasafiri pale kukipiga na Coastal Union akisubiri mchezo wa tarehe 8 ya mwezi wa tatu mwaka 2025 dhidi ya Young Africans kwenye dimba la Mkapa Dar es Salaam. Mnyama Simba akikaribishwa na Young Africans kwenye kombe la ligi kuu hapa nchini Tanzania. Mnyama Simba leo anahitaji alama tatu muhimu kuelekea mchezo wake wa tarehe 1 dhidi ya Coastal Union pale kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha. Mnyama Simba anafanya mazoezi yake makubwa kuelekea mchezo huo kwa sababu ni alama tatu muhimu kwa timu zote mbili. Kumbukwe mnyama Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids na kikosi chake chote kiongozwa na Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Kumbukwe mchezo wa kwanza ulipigwa kwenye dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam pale kwenye mzunguko wa duru ya kwanza, na mnyama Simba kulazimishwa sare ya mabao 2-2, mchezo ambao ulizua maneno mengi, ulizua vitu vingi kupitia kwa kipa wao Pimpin kama Musa Kamara, ambapo ilikuwa ni mchezo wake wa kwanza kuharibu ile performance ya Simba na pia ilikuwa ni mchezo wake wa kwanza kuruhusu mabao mawili katika ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, na clean sheet yake ikaharibikia hapo kwenye huo mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba Sports. La kitu gani ambacho kitafanyika, ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye huo mchezo? Ikumbuke mnyama Simba hivi karibuni amepata ushindi katika kiwanja cha ugenini cha pale Majaliwa Stadium dhidi ya Namungo FC. Mnyama Simba alishinda mabao 3-0. Mnyama Simba anaenda ugenini dhidi ya Coastal Union. Yes, watoto wa jiji la Tanga pale watafanya nini kwenye huo mchezo? Ni kitu gani ambacho kitajiri na ni nini ambacho kitafanyika? Lakini cha kuzingatia zaidi, Mabad ameondoka, yuko zake timu ya Fountain Gate. Kwa tusubiri tuone kile ambacho kitajiri katika huo mchezo wa mnyama Simba dhidi ya Coastal Union baada ya mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Azam FC pale kwenye jimbo la Mkapa Dar es Salaam. Nje ya box Nteze Media, kupitia Nteze Media tukupa taarifa zote ambazo zitajiri kuelekea mchezo huo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Coastal Union kukaribisha mnyama Simba kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha siku ya tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2025. Nteze Media tutakupa taarifa zote hapa hapa, wala usikose kupita Nteze Media. Pia kwa comment, like na kushare. Nashukuru sana kwa dhati wale wote ambao wanaandika comment zao kule Zanzibar, naona comment zenu. Kuna mtu ameandika jumbe nzuri kabisa, naishukuru sana kwa dhati, lakini wale wa Arusha na tutakuja Nteze Media huko kufanya mchezo ambao ulipigwa siku ya tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2025. Nteze Media inakukumbusha wewe ni mtu wetu wa thamani, wewe ni mtu wetu bora ambaye wewe tunakuthamini sana. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni yako kwa sababu wewe ni mtu bora kabisa, na hii michezo ambayo inakuja hivi karibuni tutafanya coverage nzuri na utapata taarifa zote kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni yako. Kocha Fadlu Davids nakwambia mnyama Simba ni zaidi ya msumari wa moto kwa michezo ya tano ya tarehe 8, mchezo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2025 dhidi ya Coastal Union. Nteze Media inakumbusha wewe ni mtu bora kabisa.